Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine. Lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa matibabu endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia ugonjwa wa Mpox. Kama unafuatilia vyombo mbalimbali vya habari, utagundua kwamba huu ni ugonjwa ambao sasa hivi unaenea kwenye maeneo mbalimbali, hasa katika bara la Afrika. Nchi kama Kenya, Uganda na maeneo mbalimbali yameripoti mlipuko wa ugonjwa huu. Lakini Mpox ni ugonjwa gani? Chanzo chake ni nini? Dalili zake ni zipi? Na tiba yake ni nini? Na je, ugonjwa huu unaambukiza? Ugonjwa wa Mpox ni ugonjwa ambao ulitokana hapo mwanzo ulikuwa unajulikana kama monkeypox na ni ugonjwa wa homa ya nyani au monkeypox, lakini kwa sasa umefupishwa na kuitwa ugonjwa wa Mpox. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi. Ugonjwa huu unasababishwa na virus ambao hujulikana kwa jina la Mpox, ambapo hapo awali virusi hivi vilikuwa vinajulikana kama monkeypox. Mpox virus wapo Pox viridae. Ugonjwa wa homa ya nyani kwa binadamu au human Mpox. Mara ya kwanza kabisa ugonjwa huu uliporipotiwa mwaka 1970 nchini DRC au Democratic Republic of Congo kwa kijana mmoja wa miaka 9 aliyekuwepo kwenye eneo ambalo ugonjwa wa smallpox ulishaondolewa tangu mwaka 1968. Ndipo visa vingine vikaanza kuripotiwa na maeneo mengine. Hiyo ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Kwa hiyo nimekupa historia fupi kuhusiana na ugonjwa huu wa Mpox ulivyoanza kwa mujibu wa takwimu na maelekezo au disease history kutoka kwenye Shirika la Afya Duniani, yani WHO. Sasa ugonjwa wa Mpox una dalili zipi? Hizi ni dalili za ugonjwa huu wa homa ya nyani au Mpox au monkeypox. Dalili zake ni pamoja na mtu kuwa na homa pamoja na mwili kutetemeka, kupata maumivu makali ya kichwa, mwili kuchoka kupita kawaida au kiasi, mwili kukosa nguvu na kuwa dhaifu sana, lymph nodes kuanza kuvimba ambapo kwa lugha nyingine hujulikana kama lymphadenopathy, kupata maumivu ya viungo joints pamoja na misuli ya mwili, kupata maumivu ya mgongo yani back pain, kutokewa na upele kwenye maeneo mbalimbali ya mwili wako kama vile usoni, kwenye mikono pamoja na viganja vya mikono, miguuni, machoni, mdomoni na sehemu za siri. Upele huu unaweza kuwasha sana na hata baadaye kuweza kutumbuka kabisa. Mwili huweza kubaki na makovu au alama mbalimbali. Ugonjwa huu wa homa ya nyani au Mpox husambaa kutokana na ukaribu, yani close contact, kwa mtu, wanyama au vitu ambavyo tayari vina virusi hao wa Mpox. Unaweza kuupata kwa njia ya mgusano sehemu zenye majeraha, kupitia body fluids mbalimbali kama vile damu, mate, jasho na kadhalika, kutoka kwa mtu au wanyama wenye virusi hao wa Mpox. Virusi vya Mpox vinaweza kuingia mwilini kupitia kwenye ngozi iliyo na jeraha au michubuko yoyote, au kwa njia nyingine kama vile njia ya upumuaji au kupitia macho, pua pamoja na mdomo. Pia uenezwaji wake unaweza kuwa kwa kugusana na wanyama walioambukizwa kama vile nyani, panya na kingi, lakini pia kupitia vitu kama vile matandiko au nguo za mgonjwa mwenye virusi hawa. Ugonjwa wa Mpox unaweza kusambaa kama nilivyosema kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia mbalimbali kama vile kupitia majimaji ya mwili ikiwemo mate, matapishi, jasho, mkojo, matone ya mfumo wa njia ya hewa na ngozi kupitia kugusana na kujamiiana na mtu mwenye maambukizi ama kutumia vifaa matandiko au kugusa sehemu zilizo na vimelea vya ugonjwa huu. Aidha, ugonjwa huu unaweza pia kuenezwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Dalili kuu za Mpox ni upele, malengelenge au vidonda kwenye mwili, hasa mikononi na miguuni, kifuani, usoni na wakati mwingine sehemu za siri. Dalili nyingine ni homa, uchovu, maumivu ya kichwa, misuli, mgongo, uchovu na kuvimba kwa mitoki. Ugonjwa huu haujaingia nchini bado, lakini ni vyema tukashirikiana kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa salama. Kulingana na Wizara ya Afya Tanzania, inatoa tahadhari kwa wananchi wote kuchukua hatua za kujikinga na ugonjwa huu kwa kutumia njia mbalimbali kama ifuatavyo: kutoa taarifa kupitia namba 199 bila malipo endapo utamuona mtu mwenye dalili za Mpox. Kuepuka kugusana au kugusa majimaji ya mwili au ngozi ya mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Mpox. Kuepuka kusalimiana kwa kupeana mikono, kukumbatiana na kubusiana na mtu mwenye dalili za Mpox. Kuepuka kugusana na mtu yeyote mwenye dalili za ugonjwa wa Mpox. Kunawa mikono kila mara kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono. Epuka kula au kugusa mizoga au wanyama, mfano nyani au swala wa msituni. Safisha na kutakasa vyombo vilivyotumika na mhisiwa au mgonjwa pamoja na maeneo yote yaliyoguswa mara kwa mara. Kuvaa barakoa iwapo itabidi kukaa na kuongea kwa karibu na mtu mwenye dalili za Mpox. Kuwahi katika vituo vya huduma za afya unapoona dalili za ugonjwa wa Mpox. Watoa huduma za afya kuzingatia miongozo ya kuzuia kusambaa kwa maambukizi, yani IPC, wakati wote wanapowahudumia wagonjwa. Hizo ni baadhi ya tips ambazo pia zimetolewa na Wizara ya Afya nchini Tanzania kuhusiana na ugonjwa wa Mpox. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na ugonjwa huu wa Mpox au homa ya nyani. Kwa upande wa matibabu kwenye ugonjwa huu wa Mpox, unatakiwa ujue kwamba ugonjwa huu hauna tiba, no cure, bali wataalamu wa afya huweza kudhibiti dalili zinazotokana na ugonjwa huu wa homa ya nyani. Hata hivyo, ugonjwa huu unaweza kuisha wenyewe kwa kipindi fulani baada ya kumpata mtu, na baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba maambukizi haya ya ugonjwa wa homa ya Mpox au homa ya nyani huweza kudumu na kuisha kati ya siku 14 mpaka siku 21. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC na kuelewa kidogo kuhusiana na ugonjwa huu wa homa ya nyani. Tahadhari, kinga ni muhimu kuliko tiba. Asante kwa ajili ya kufuatilia Afya Class na kutazama video hii. Kama bado hujabonyeza subscribe button, bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha. Cheers, asante.